Mtoto akienukia yuayaona yale mambo ndani ya nyumba yake. Mtoto kila siku, kila akiamka asubuhi ile siku akiulizwa bako amfanya nini? Ah, bangu nimemwacha kidogo, alikuwa yasoma. Angalia yale malezi. Hivyo mazingira yetu sisi ya kinyumbani lazima tuyatengeneze kwanza ya kielimu, manake mtoto siku zote anapozaliwa huyaiga ya nyumbani yanavyokuweko. Mtoto akienukia nyumbani madisko manyimbo, watarajia yeye awe nani? Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Hussein waliyaona mambo kwenye macho yao, namna changamoto, namna elimu ilivyokuwa ikizunguka ndani ya nyumba, watarajia wao awe nani? Imamu Al-Hussein kujitoa vile muhanga, sio mambo ya nkuja tu baadaye, ni culture ya nyumbani ile. Al-Imamu Al-Jawad ambaye kwamba leo tuko naye, kutukuliwa na kupelekwa wapi? Magerezani, ilikuwa ni culture ile. Amemwona babake na amesoma vitabu, babake amwelezee babu yako, babu yako, babu yako walifanya kadha wa kadha wa kadha, yeye akafuata. Unaona ile njia inavyokwenda ile.